Tena nilikuwa nataka kusema tunajua kama wakati wa Mtume wanawake walikuwa wakivaa tu hijabu nyeupe, lakini umesema kama nguo nyeupe ni nzuri, ni suna kuivaa. Hivi kwa hiyo wakati wetu wanawake wanaanza kuvaa zao hijabu nyeupe juu mpaka chini, ikawa si dhambi?
Naam, swali limeeleweka. Umemsikia Sheikh?
Naam, nimemsikia. Nimemsikia, naam. Naam, tumelizungumza hilo kwenye darasa, labda kama kawaida darasa inakuwa maneno ni sardan, maneno yanafuatana yanamwaika. Sasa mara nyingi kuna wakati mtu kuna kitu kinampenyeza kinampita hivyo. Tukasema kwamba hii sunna ya nguo nyeupe ni kwa mwanaume, au kwa mwanamke, ama kwa mwanamke yeye anaweza kavaa rangi anayoitaka. Mwanamke anaweza kavaa rangi unayoitaka maadamu ile rangi si ya mapambo, wingi wake basi si mapambo, unaivaa. Lakini rangi ikiwa na mapambo haikubaliki hata iwe jeusi. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawake mara nyingi walikuwa wanavaa nguo nyeusi, ndio mara nyingi walikuwa wanavaa nguo nyeusi. Kwa hiyo hijab nyeusi inamstiri mwanamke zaidi kuliko ya rangi nyingine, lakini zote zinakubalika, wallahu aalam.